Kati ya mambo ambayo yamefanya watu wengi wanafeli kwenye maisha, na wengi wamejutia kwenye maisha, na wengi wamekatishwa tamaa kwenye maisha, na wengi wamefelishwa kwenye maisha, usije ukasema sijakwambia. Kati ya sababu kubwa ni tabia ya kushirikisha watu vitu vyako, kushirikisha watu mambo yako, mambo ambayo mimi ningesema ni personal, ni binafsi. Yawezekana ni binafsi ya kwako, yawezekana ni binafsi kwa wewe na mpenzi wako na mke wako na mume wako, ni ya kwenu. Au yawezekana ni binafsi kwa sababu ni ya familia yenu, hayo sio ya kushirikisha watu. Na kwa sababu nimekutana na watu wengi ambao wamekuwa wakiomba ushauri baada ya kujutia kosa hili, nimeona nitengeneze topic hii ambayo itakusaidia kuwa makini katika kuchagua nini cha kusema na nini sio cha kusema. Na topic hii itakusaidia sio tu kwenye mahusiano, bali katika maendeleo yako binafsi, your personal development. Topic ya leo ni mambo matano usiendekeze kushirikisha watu. Mambo matano ambayo hutakiwi kabisa kuwashirikisha watu. Nisikilize kwa makini. Mambo matano ambayo ni dhambi kuwashirikisha watu. Jambo la kwanza, usipende kuwashirikisha watu mipango yako. Usipende kuwashirikisha watu mipango yako. Usipende kumwambia kila mtu mipango yako. Moyo wako unaweza kuwa una kiu ya kushirikisha ili usaidiwe au ushauriwe, au ili uweze kuonyesha baadhi ya watu kwamba una plans. Lakini naomba nikwambie, usipende, usiendekeze. Sisemi kwamba kuna watu hutakiwi kusema kabisa. Kuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu kuna wezi wa mawazo mazuri, kuna wezi wa mipango ya watu, kuna wezi wa maono ya watu. Kuna watu ambao wana hela hawana mawazo, hawana mipango. Kuna watu ambao wanasubiri kuendeleza ya wengine, wanaiba. Lakini kuna watu ambao intentionally watakukwamisha. Usipende kuwa. Usifikiri kila mmoja anafurahi unapomwambia na mpango mwaka huu kujenga nyumba ya kupangisha. Usifikiri kila mtu anafurahi. Lakini jambo la pili, usipende kuwashirikisha watu madhaifu yako. Usipende kuwashirikisha watu madhaifu yako. Pamoja na kwamba ni vizuri utafute mtu mmoja kwenye maisha yako, mtu ambaye utakuwa naye wazi, mtu ambaye utakuwa naye na uhuru kumwambia maudhaifu yako na aweze kukusaidia, kukushauri. Na ndio maana wenzetu wengi wanatumia washauri wa kisaikolojia au professional counselors. Mimi ni mmoja wapo ndani ya Tanzania. Piga simu, zungumza na mtu ambaye ni third party, mtu ambaye hajui kwako, hajui ndugu zako, hakujui wewe, ambaye atakusikiliza madhaifu yako na kukushauri, mtu ambaye hata kutazama kesho na kesho kutwa aseme na huyu naye ana madhaifu haya, yani na yeye amefanya hivi, yani na yeye tulikuwa tunamtegemea. Hutakiwi watu wanaokujudge, unatakiwa watu ambao wanakusaidia. Kwa hiyo kuwa makini kuwashirikisha watu wengine madhaifu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako ambao ukishawashirikisha haya madhaifu yao, watakwenda mbele yako, watayatumia madhaifu yako kukuumiza, na wanaweza wakayatumia madhaifu yako kama mtaji. Ukakuta umegeuza kuwapa mpini, kisu kwenye makali, ukawapa kwenye mpini, alafu makali yamekugeukia wewe. Jambo la tatu, epuka kuwashirikisha watu kuhusu mikakati yako mikubwa ya maisha. Mikakati yako mikubwa ya maisha. Epuka kuwashirikisha watu na kuwaambia watu hovyo hovyo mikakati yako. Una mkakati huu na mkakati huu. Ulikuwa una watoto, una mkakati wa kufanya IVF, pate mtoto. Nilikuwa sina nyumba, na mkakati hii nitoke hapa, chukue kiwanja. Mikakati. Epuka. Kwa sababu gani? Tunashauri au ninakushauri mikakati yako ifanye silently, ifanye kimya kimya. Alafu acha wabongo waone matokeo. Acha matokeo ya wa surprise. Acha matokeo wayaone tu. Huhitaji kuambia umenunua gari zuri au jipya.
Acha walione wenyewe. Si utakuwa unapita mbinguni, si unapita barabarani, si unapita kwenye mikutano ya kawaida tutakuona, si unakwenda makanisani na maeneo mengine. Shida iko wapi? Ya nini uanze kuhubiri kwanza? Tutaona tu. Una haja kutuambia umehamia kwenye nyumba yako ni nzuri sana. Tutaona tu, iko siku tutakuja au tutaambiwa. Tunyimani umbea. Tutaambiwa tu. Una haja ya kuacha matokeo ya wa surprise. Una haja ya kutangaza mara kwa mara, watu wengine watakushushia hadhi. Jambo la nne ambalo hutakiwi kabisa kuwashirikisha watu mara kwa mara, siri zako. Siri zako. Kila mtu ana siri. Naomba nikwambie, everybody has secrets and privacy life. Zingine mme wako hazijui na unanijua kabisa kwamba mme wako hajui. Nyingine mke wako hajui na unajua kabisa atakufa hajui, na wewe utakufa haujui. Hata wazazi wako nyingine wanajua tu wamekuzaa wewe ni mtoto wao, lakini kuna vitu ambavyo kamwe unajua kabisa hawatokaa wajue, ni vya kwako. Kuna vitu ambavyo mzazi wako anajua kabisa hata kama watoto wajue ni vya kwake, na wengine wako tayari kabisa afe bila mtu yoyote kujua, no problem, ni siri zake. Zinaweza zikawa nzuri, zinaweza zikawa mbaya, lakini ni siri zake. Epuka kuwashirikisha watu siri zako. Kuna watu ambao wana udhaifu, anashirikisha anasema nimekwambia wewe tu katika watu wote, kwa sababu wewe ni mtu wangu wa ndani, usimwambie mtu yoyote. Epuka kuwashirikisha watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi unavyoshirikisha watu siri zako, kuna wengine wanazichukua kama mtaji, watakuchafua. Watazichukua hizo siri, watakutawala nazo, watakumiliki kwa sababu wana siri zako. Na jambo la tano na mwisho, usiwashirikishe watu kushindwa kwako. Don't involve people in your failures. Unaweza ukamshirikisha mwandani wako, mtu unayempenda, akajua kabisa nimeshindwa kwenye hili, nimejitahidi hapa, nimeshindwa hapa. Sasa huku kufeli sio yale madhaifu. Madhaifu yanaweza kuwa mengine. Huku kufeli ni baadhi ya vitu yamkini ulianza kufanya ukashindwa. Usishirikishe watu kuhusu kufeli kwako mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu wako ambao wanaweza kutumia kule kufeli kwako wakaanika kwa watu ambao ni zaidi ya wale ambao ulitamani wafahamu, wakakuanika. Wako ambao wataamua kukufrustrate, kukupanikisha, kukupa stress tu. Yaani kuna watu wengine watafanya vitu ambavyo hajatoa kule kufeli kwako, lakini unasema sasa kama ameweza kufanya hivi kweli kile kitu nilichomwambia hawezi kufanya. Yaani unakaa miguu juu tu, vidole juu, kwa sababu unaogopa watu wengine wasije kujua. Watatumia hivyo intentionally. Don't do that. Haya ni mambo matano usiendekeze kuwashirikisha watu. Yatakusaidia, utaniambia. Naitwa Dr. Chris Mauki.